Kundi la waumini huko nchini Uganda limeapa kutokanyaga tena kwenye kanisa moja lililopo katika wilaya ya Kayunga baada ya wapenzi kukutwa wakifanya ngono kwenye madhabahu Jumanne hii. Wapenzi hao, mwanaume Mkatoliki mwenye miaka 23 aliyeoa hivi karibuni pamoja na mpenzi wake mwanamke wa Kiislamu aliyepewa talaka hivi karibuni, naye walikutwa wakizini kanisani hapo, na aliyewakuta ni mke wa mwanaume huyo, hali iliyowavuta wakazi wa jirani na kanisani hapo. Gazeti la The Monitor la Uganda limedai kuwa wawili hao walikamatwa, ambapo baadhi ya nguo zao zimetunzwa kwenye ofisi ya mtendaji wa eneo hilo kama ushahidi. Waliingia ndani ya kanisa kupitia dirishani sababu milango ilikuwa imefungwa, alisema kiongozi wa sehemu hiyo. Amesema kutokana na tukio hilo wananchi waliwashika na kuwapeleka kwenye ofisi yake, lakini aliwaachia huru baada ya kuandikisha kesi ya uasherati dhidi yao. Hadi Alhamisi ya wiki hii mwanaume huyu alikuwa amejificha na haijulikani alipo hadi sasa. Kesi haiozi, atajibu kuhusu dhambi zake muda wowote akirudi, amesema kiongozi huyo. Waumini wa kanisa hilo sasa wanataka viongozi wake wafanye maombi maalumu kuondoa mkosi kwenye maeneo hayo. Viongozi wa kanisa hilo wamewaomba waumini wao wafunge kula kwa siku kadhaa ili kuomba kufuatia tukio hilo lililowashtua wengi na waliolielezea kama la dhambi kubwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.